Kule bonde la Ufa ni kwamba polisi mjini Eldoret wanachunguza kisa ambapo askari mmoja wa utawala alimuua mumewe hapo jana usiku baada ya kummiminia risasi zaidi ya 10 na kisha kujisalimisha kwa kituo cha polisi katika kile kinachosemekana kuwa mzozo wa nyumbani. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kodaka anavyoarifu ni kwamba familia ya mwenda zake inalilia haki.
Katika mtaa wa Kimumu mjini Eldoret, familia na marafiki wa mwenda zake Victor Kemboi bado wamepigwa na butwaa kutokana na mauaji yake ya kikatili usiku wa kuamkia leo.
This lady had mentioned that she's going to shoot somebody, not even once, twice, thrice. Ameniambia.
Sometimes anafukuza yeye hapa, anaambia enda kwenyu. Huyu brother yangu anatoka na mzigo anakuja nyumbani, tunakaa wote. Alafu time goes, anampigia simu, anaambia Edu, watoto wamekumii sana, kuja. Yeye anakuja mpaka anamtumia transport.
Ningependa kuuliza serikali accountability ya arms. Kama mtu amepewa bunduki aende kufanya kazi mahali fulani, kusudi gani anatoka mpaka analete bunduki kwa residential places?
Mamake mwenda zake anasema alizungumza na mwanawe hapo jana kabla ya kufikwa na mauti.
Kaniambia mama, hey, mi naona huyu mama Deli amenini, ameenda kazi lakini amerudi. Ati mama yake amepigia kelele, mbona unakaa na huyu kijana? Kutoka saa hiyo tu hatukuongea na yeye.
Familia ya mwenda zake Victor Kipchumba inataka uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanao.
Mimi na insist ya kwamba hawa maofisa wetu ambaye tunawapenda sana wapimwe akili kidogo, wapimwe after 6 months akili yao inaendaje? Sababu mtu kama ako na stress na aongeze pombe atafanya kitendo mbaya, na bunduki sio kitu kidogo ya kutembea naye.